Najua na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekaa wakitamani kupata review ya Extraction, basi usijali kwa sababu nipo hapa kwa ajili yako. Karibu sana na unisikilize. Hii inaitwa Movies in Swahili. Hapa kazi yetu ni moja tu, kuchambua filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Bana, hii ni movie ambayo kama ukupata nafasi ya kuangalia Extraction ya kwanza, Extraction ya kwanza inamhusu mshikaji ambaye ni mercenary anaitwa Tyler Rake, ambaye alipewa kazi ya kwenda India kumwokoa mtoto wa mmoja kati ya muuza unga ambaye amekamatwa na kundi lingine. Kwa hiyo alipewa kazi mshikaji kwenda kumuokoa yule mtoto ambaye anaitwa Ovi Mahajan. Lakini katika ile mission ya mara ya kwanza ambapo movie inaishia, mshikaji alionekana kupigwa risasi sehemu ya shingo na kuanguka katika mto, kitu ambacho kikapelekea maswali mengi. Je, mshikaji amefariki ama hajafariki? Lakini ukweli ni kwamba mshikaji hakufariki, na hii imekuja kuthibitisha baada ya extraction ya pili kutokea. Sasa extraction ya pili inaanza ikimwonyesha Tyler Rake anaokolewa na timu yake, wakina Nick na wengine wanamuokoa kutoka katika mto na kumpeleka moja kwa moja Dubai. Yaani wanamtoa India mpaka Dubai, mshikaji anaenda kutibiwa, lakini anakaa katika koma kwa kipindi kadhaa. Baada ya pale Nick na washikaji zake wanabidi sasa kumchukulia mshikaji kabini moja ambayo ipo Austria, wanamchukulia pale na kumweka pale. Na kitu kikubwa ambacho Tyler anauliza kwa mara ya kwanza baada ya kufika katika kabini yake mpya, anaulizia kuhusiana na kuku wake. Unajua katika extraction ya kwanza mshikaji alikuwa anapenda sana kuku, akaulizia kuku pamoja na mbwa. Mbwa alikuwepo lakini kuku hawakuwepo, kitu ambacho kilipelekea Tyler kwenda sokoni kwenda kutafuta kuku wengine. Kwa hiyo wakina Nick wakamwacha pale, akawa anajitibia, anaishi peke yake. Ila siku moja akatokea mshikaji ambaye hakujitambulisha, na hii ni character ambayo imechezwa na Idris Elba, na kumwambia kwamba kuna kazi nahitaji kukupa. Mshikaji anakataa, akamwambia unaweza ukakataa, lakini nategemea mtu ambaye amenituma. Akamwambia aliyemtuma ni mtu anaitwa Mia. Mia huyu ni ex-wife wa Tyler Rake, huyu ni mke wake ambaye waliachana kwa sababu fulani, nitakuja kukwambia sababu gani. Baada ya kusikia vile kwamba mke wake ambaye siku zote amekuwa akimwaza ndo ambaye anataka kumsaidia kufanya kitu fulani, ikabidi mshikaji sasa ajifue kufanya mazoezi ili kurecover katika hali yake. Mission mshikaji ambayo anatakiwa kufanya ni kuelekea Georgia kwenda kumwokoa mwanamke mmoja ambaye yeye na watoto wake wamechukuliwa, wamefungwa gerezani. Sio kufungwa gerezani kwa sababu ya kesi, hapana. Huyo mwanamke ambaye amefungwa gerezani, mume wake ndo ambaye amefungwa gerezani, lakini mume wake ni mmoja kati ya watu ambao wana nguvu kubwa sana huko Georgia. Wana kikundi chao kinaitwa Nagazi. Nagazi hao ni kikundi fulani cha magaidi ambao wana nguvu katika nchi ya Georgia, yani wana nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mshikaji amefungwa gerezani. Baada ya kufungwa gerezani akadimandi mke wake na watoto wake na wenyewe wafungwe pamoja. Kwa hiyo wakachukuliwa na wao wakafungwa pamoja katika selo. Kwa hiyo mshikaji anatoka selo anaenda kuangalia familia yake, anarudi katika chumba chake. Sasa yule mwanamke hataki yale maisha na hana nguvu kwa sababu mume wake ni mtu ambaye ana nguvu kubwa sana. Kwa kitu ambacho anataka Mia ni kwenda kuokolewa huyo mwanamke. Na kwa nini huyo mwanamke anatakiwa kwenda kuokolewa? Kwa sababu ni mdogo wake. Kwa hiyo Tyler anapo hiyo mission ya kwenda mpaka Georgia kwenda kumuokoa huyo mwanamke, mwanamke ambaye mume wake anaitwa David, ana kaka yake anaitwa Zurab. Zurab ndo kiongozi wao katika Nagazi Soldiers. Huyo Zurab ndo kiongozi na huyo David ni mdogo. Kwa hiyo wamekuwa pamoja wakiishi wakilelewa na mjomba wao, wakaenda mpaka wakafikia hatua akawa ni magaidi wakubwa kabisa. Kwa hiyo sasa huyu Zurab mwenyewe hana raha kwa sababu mdogo wake yupo gerezani. Kitu ambacho kinamfanya Tyler kuwapikia shikaji zake Nick pamoja na Yazi kwamba kuna mission ya kwenda kufanya Georgia, lakini baada ya kuwa Tyler ametoka katika koma alitakiwa kustaafu mambo yale ya kwenda kufanya kazi zile, lakini kwa sababu ni mke wake ndo ambaye ametaka kufanya hivyo, mshikaji anaamua kujifua na kwenda moja kwa moja Georgia na kwenda katika ile gereza ambapo anafanikiwa kuwaokoa yule mwanamke na watoto, lakini kwa bahati mbaya katika mapigano anabahatika kumuua David. Wanaondoka. Baada ya David kuuliwa, Zurab ambaye ni kaka wa David anapata habari ya kwamba mdogo wake ameuliwa, na baada ya kuchunguza anagundua ya kwamba kuna watu ambao wamefanya hivyo, lakini pasipo kujua ni wakina nani. Baada ya kuchunguza kiundani, kinajulikana kwamba ni washikaji ambao wamekuja kumuokoa mke wake. Sasa yule mwanamke ana watoto wawili, mmoja anaitwa Sandro, mwingine anaitwa Nina. Nina ni mdogo sana, Sandro ni wa kiume. Sandro ni mtu ambaye alikuwa na ile hamasa kutoka kwa baba yake, yani ni mtoto ambaye alikuwa anampenda sana baba yake, kwa hiyo alikuwa anasikiliza kila kitu ambacho baba yake anamwambia. Kwa hiyo baada ya kutoka nje ya gereza akawa anamlaumu sana Tyler kwamba umeniulia baba yangu.
Bahati mbaya washikaji wakatoka pale wakaenda mpaka Vienna, lakini wakati wanatoka gerezani palikuwa na mapigano mengi sana na Nagazi. Nagazi soldiers wakawafuata, mapigano yalikuwa mengi sana. Wakafika mpaka Vienna, wakaenda katika apartment fulani hivyo wakakaa vizuri. Sasa kitu ambacho kilitokea ni yule Sandro kuchukua simu na kumpigia mjomba yake ambaye ni kaka wa baba yake na kumwambia kwamba bwana, tuko sehemu fulani. Nagazi soldiers wanajiunga kwa pamoja, wanafunga safari mpaka kule ambapo wanaenda Vienna. Zinapigwa mission, of course kuna vitu vingi ambavyo vinatokea pale, mapigano, lakini wanabahatika washikaji pia kupona na kuondoka kurudi katika ile cabin ya Tyler ambayo alichukuliwa na washikaji zake na kwenda kule. Na bahati mbaya katika ile safari wakiwa wanarudi katika ile cabin, Yazi anauliwa ambaye ni partner wa Nick anauliwa. Inabidi washikaji waende katika ile cabin pale. Mia anatokea anakuja kukutana na dada yake ambaye anaitwa Ketevan. Wanakutana na kupiga story, na bahati nzuri kwa mara ya kwanza toka Extraction ya kwanza imetoka mpaka leo tunaona mtu mzima Tyler Rake anapata nafasi ya kuongea na mke wake. Na kwa nini walitengana? Walitengana kwa sababu wakati mtoto wake wa kiume anaumwa akiwa hospitali, ndo siku ambayo Tyler na yeye alipewa kazi ya kwenda kupigana, yani kazi ya jeshi, akapewa oda kwamba anatakiwa kusafiri. Kwa hiyo akamwacha mtoto akiwa anaumwa. Kwa hiyo bahati mbaya huku mtoto akafariki. Mwanamke ni kama akachukia kuona kwamba jamaa amejali sana kazi kuliko familia. Hiko ni kitu ambacho kimetokea. Of course tokea movie ya kwanza tunamuona ni mtu ambaye ana mawazo kuhusu familia yake, lakini hawakuweka wazi kwamba ni kitu gani. Baada ya pale sasa yule mtu mzima Zurab anampigia Tyler na kumwambia kwamba hatujamaliza kitu ambacho tumekianza. Inabidi sasa wakutane sehemu. Tyler anaamua kutoka peke yake, wanakwenda kupigana, japo ni kitu ambacho mimi binafsi sijakipenda kwa sababu mapigano yamekuwa ya kawaida sana. Yani kuna vitu ambavyo tumevikosa katika Extraction ya pili, mapigano, na kuna vitu ambavyo wameviextend. Ukiangalia unaweza kusema kama sasa ni superhero. Mwanzo nilipenda zile action za gerezani kwa sababu zilikuwa za kawaida, nikasema kwa sababu mshikaji ametoka kuumwa, kwa hiyo ni kitu ambacho kina make sense kwa sababu mchizi ametoka kuumwa. Lakini baadaye nikaona sasa movie mbona imechanganya, imekolea, lakini mapigano yamekuwa ya kawaida, sio yule Tyler Rake ambaye tumemzoea. Director angekuwa amebadilishwa, ningesema labda kuna utofauti, japo director yule yule Sam Hargrave ambaye amefanya katika Extraction ya kwanza. Kwa hiyo of course kama ambavyo unajua lazima mwisho siku adui auawe. Adui akauawa, kitu ambacho kikapelekea Nick na yeye akaumia kidogo na Tyler pia aliumia. Wakatokea polisi wakawakamata wakapelekwa gerezani. Baada ya kupelekwa gerezani, huku sasa familia ya Mia na dada yake na watoto wako safe kabisa. Kupelekwa gerezani, anatokea mtu ambaye yule akuja kumpa mission mara ya kwanza na kumwambia kwamba nahitaji kukupa kazi nyingine. Jamaa anamtoa gerezani kwamba nakutoa gerezani lakini kwa sharti moja, ni unifanyie kazi nyingine. Tyler anamwambia kwamba siwezi pasipo timu yangu. Anatokea Nick na kuonyesha kwamba Nick na yeye bado yupo hai, yuko fresh kabisa. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anawatoa. Lakini Tyler anatamani kumuuliza mshikaji amwambie jina lake. Mshikaji anamwambia jina langu sio tatizo, tatizo ni mtu ambaye amenituma. Sasa hapa pana ukakasi. Kama huyu mshikaji kwa mara ya kwanza alitumwa na Mia, inawezekana Mia ndo bosi wake ambaye ni mke wa Tyler Rake. Inawezekana, lakini sijui, tusubiri pale ambapo Extraction ya tatu itatoka. So ukiangalia katika upande wa action kuna vitu ambavyo ni vizuri, lakini kitu ambacho nimeona wame extend sana ni kuona kwamba mapigano yamekuwa ni mapigano ya kama superheroes. Yaani nikiangalia Fast and Furious, nikiangalia Extraction, mbona sasa kuna superhero mwingi. Kuna sehemu ambayo Tyler yuko katika train anapigana na Nagazi, bastola zinapigwa, mshikaji mashine gani inampita mtu pembeni, yani kama vile anapita njiwa tu. Hapana, hiki ni kitu ambacho wame overextend kusema kweli. Japo ukiangalia execution ya character ambao wameongezwa, mimi nimependa, lakini sijapenda kuona Yazi ametolewa, eti Yazi amefariki. Ni mtu ambaye amejoin team kwa mara ya kwanza, lakini sasa sijapenda jinsi ambavyo wamemtoa. Natamani mshikaji angeendelea, yaani wangeunda timu ya watu watatu. Kwa hiyo Extraction ya tatu ikitoka, ina maana kuna mtu mwingine ataongezeka. Kwa hiyo natamani ile timu ingeendelea pale pale. Though ni movie fulani ambayo unaenjoy sana, na kitu ambacho kipo, hii ni universe ambayo sasa inaanza kuextend. Nadhani mara ya kwanza haikuwa biashara ambayo iliitolea macho, lakini movie ikafanya vizuri. Sasa hii ni universe ambayo nyingine kabisa, kama ambavyo unaangalia John Wick. John Wick sinaendelea ya kwanza, ya pili. Kwa hiyo Extraction tuko nayo ndefu sana, na kwa sababu mshikaji mwingine ametokea ambaye kazi yake ni kuwapa Ni kuwapa maagizo, fanya hivi fanya vile, na nimependa Idris Elba amechukua ile nafasi. Kwa hiyo Idris Elba naweza nikasema kwamba amekuwa ni kama Nick Fury wa Extraction Universe. Tusubiri pale ambapo itatoka sehemu ya tatu ya Extraction. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Ni vyema ukaweka comment yako hapo chini, niambie ni kitu gani ambacho unatamani kuuliza, lakini pia niambie nini ambacho umekipenda, nini ambacho hujakipenda kutoka katika Extraction. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, hii inaitwa Movies in Swahili. Till next time, bye bye.